Wakati ukiwa huko ulikuwa unaokota okota?
Tofauti of course, ukilinganisha CCM na Chadema ni tofauti. CCM mkipewa mission mnaenda kazini, kuna per diem kwamba watu mtapata kaposho kidogo, lakini huku Chadema hivyo vitu havipo. Hivyo bwana, posho tutatafuta mwenyewe, hakuna kulipana posho.
Na hivyo na wewe ulivipata ulipokuwa CCM,
Rule zilikuwa zile, ni kama ukienda kuchezea Manchester utafuata taratibu za Manchester wanapocheza, au ukienda Manchester City na utaratibu wake. Nilienda kama kada, nilipata haki zangu za ukada ndani ya Chama cha Mapinduzi
na posho ulichukua sana.
kama wengine walivyokuwa wanafanya. Za posho za kujikimu ukiwa kazini zilikuwepo.
Na unafurahi kwamba ilikusaidia kwa namna fulani.
Sasa hiyo kufurahi au kutokufurahi sasa hiyo ni kitu kingine. Sijasema hivyo, hiyo ni mawazo yako.
Ndio nakuuliza, na mimi nimeuliza kwamba
Ningekuwa na furahi ningebaki. Ningekuwa na furahi ningebaki.
pengine walikata posho hizo.
Mtu anayefanya kazi ndani ya CCM anapata posho.
Lakini mara baada ya uchaguzi hatukuona tena ukipewa majukumu, ama jukumu lako ilikuwa tu, mission yako ilikuwa ni wakati ule wa uchaguzi pekee.
Bado swali unaniuliza is a wrong question. Ni swali zuri, lakini kwa mtu ambaye sasa hii tulimaliza uchaguzi, kulikuwa hakuna activities zile zote. Lakini wale walionipa majukumu pengine waliona kazi waliotaka kunipa imeisha. Lakini mimi nilikuwa siendi kusema sasa naomba mnipe trip niwe na safiri. Wao ndio walikuwa wanapanga kwenye safu yao. Kwa hiyo kama sikupewa au sikupewa, ila baada kuanzia tarehe 29 nilijipa muda wa kutafakari. Sikuongea na vyombo vya habari, sikuenda mahali popote, kwa sababu ilinipa tafakari kubwa. Niliyoyaona kwenye vyombo vya kupigia kura na mauaji yale yalinitafakarisha zaidi kwamba is this the right way to go? Should I keep on going this way?
Na baada ya tarehe 29 ile, kwa sababu tukio hilo lilifanyika tarehe 29 na siku zingine za mbele, na ikakuchukua kama muda wa miezi 6 hivi.
Na siku zingine za mbele kidogo.
Hapa katikati haukuwahi kupewa activity yoyote?
Hapana.
Na je, kama ungepewa ungekubali kufanya?
Sidhani kama ningefanya. Wakati ule moyo wangu ulikuwa tayari umesha nini, nisingefanya activity yote. Ndio maana nilitulia nyumbani.